La pili ni kushukuru sana Mchengerwa na ninakupongeza sana Mchengerwa. Nimpongeze pia Rais kuwahamisha kama pea wewe pamoja na Dr. Abasi.
Mheshimiwa Msukuma anaitwa Mheshimiwa Mchengerwa.
Nisamehe Mheshimiwa Spika, nakupongeza sana Mheshimiwa Mchengerwa kwa kuchaguliwa kwako kuiongoza hii wizara pamoja na Dr. Abasi. Mimi kama mdau wa michezo nakumbuka kazi kubwa nzuri mlioifanya kwenye wizara ya michezo. Mpaka leo tunaona Yanga inacheza fainali. Hiyo ni kazi yako nzuri sana. Naamini sisi mlioondoka nayo kule tunakukumbuka mpaka leo. Sasa tunaomba na huku kwenye utalii uache alama ile ile, na ninakuamini utafanya vizuri. Nitazungumza mambo machache. Mheshimiwa Waziri, kwanza katika kipindi ambacho Watanzania tunaoishi pembeni mwa hifadhi tulikuwa na bahati na raha, ilikuwa ni kipindi cha mama huyu mwenye huruma, Mama Samia. Alipounda timu ya mawaziri 8 hakuwawekea mipaka. Aliwaambia nendeni mkalete changamoto halafu mnishauri. Lakini mlichoenda kukifanya kule kiukweli si sahihi. Na mimi nataka kujiuliza hivi kweli nyie mnaamini kwamba mtu mpaka anaenda kukaa yale mazingira ujue kumemshinda huku, hakununuliki? Ameenda kukaa pale kwa sababu ya shida zake. Mtu anayevumilia kukaa na simba jirani, kukaa na tembo jirani, maana yake hana namna nyingine ya kufanya. Na mwingine amekaa zaidi ya miaka 30. Ukienda leo na plani ya kumuondoa, hii ni kutengeneza migogoro na serikali isiyoisha. Na wewe Mheshimiwa Mchengerwa, umekuta sisi Tanzania tuna timu za mwenda wazimu, umetutengeneza mpaka tumeenda fainali. Achana na hayo mambo ya kucreate migogoro ya ujirani mwema. Mheshimiwa Spika, siku moja nilimuona Waitara analia hapa, Mheshimiwa Waitara, na nikaona watu wanasema Kuria ametudhalilisha. Na mimi nina asili hiyo. Kwanza ni kwa sababu humu labda viti vimefungwa na hizi mic, hasira ikikupanda kikule unachukua kitu chochote unasukuma mbele ili hasira yako ipumue. Kwa hiyo alipolia, alilia kabisa akiwa anapumua ili hasira zake ziishe. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, hebu utafute namna. Labda tulikosea, unajua tukikosea si vibaya kujikosoa. Hili jeshi la wanyamapori toka tumelitengeneza, hebu jaribu kuangalia kabla ya jeshi usu na sasa migogoro iko hapi, kwa sababu siamini huo mtaalamu mnaoutumia kutengeneza huo jeshi. Kweli mnawatuma kwenda kupiga watu? Hebu mimi sielewi mbona majeshi mengine hayako hivyo, yana taratibu zake. Yaani hao imekuwa ni tatizo. Mnatengeneza jeshi la kwenda kubaka dada zetu kweli? Hii haiwezekani Mheshimiwa Spika. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa usiponiambia mpango mkakati kama hili jeshi lilitengenezwa kimakosa, utakuwa waziri mzuri sana ukilifumua na kutengeneza jeshi jipya la kisasa. Haiwezekani tukawa na watu wanapiga watu tu kila siku kupiga watu, haiwezekani Mheshimiwa Spika. Mimi nakaa kwenye maeneo hayo yanayopakana na mapori ya hifadhi. Ni tatizo. Ukitaka kujua njoo ukae, usije na magari, njoo ukae siku moja tukuweke kwenye familia kama wiki, alafu ufanye kosa kidogo uone utakavyopata mpite mpite. Kwa hiyo tukilalamika humu mtusikilize. Nadhani kuna makosa tumefanya kwenye uundwaji wa jeshi usu. Lazima uje na mpango wa kulirekebisha. Wale wabovu ondoa, baki na watu walio na nia ya kulinda maliasili, sio kutengeneza migogoro. Mheshimiwa Spika, nataka kujiuliza, maliasili mnatukamatia ng'ombe, sawa, tuna makosa, mnazipiga mnada, lundo la ng'ombe mnauza kwa bei mnazotaka wenyewe. Na nimejifunza kwa sababu niliwahi kuongea, kuna mawaziri wengine sijui wako humu wametoka, kwamba minada inakuwa kama dili, lakini mkifukuza tunaanza kusikia mnafuga ng'ombe. Kwa hiyo mnazifuata kiujanja ujanja, mnanunua ndani kwa ndani, mnazifuga. Hizo ni laana, hizo ni laana na mtakufa vibaya. Mheshimiwa Spika, lazima niwaambie, hebu jifikirie mheshimiwa, umenikamatia ng'ombe zangu 100, yani naona zinaenda, sina uwezo wa kwenda polisi, kuna bunduki. Haya, ninakosa, unazichukua ng'ombe zangu unaziuza, mimi narudi maskini. Halafu baada ya miezi 6 unaanza kunihudumia na hela ya TASAF. Hiyo ni akili ya design gani jamani? Kwani ni chanzo cha mapato?
Na Mheshimiwa Waziri, makosa mengine tengenezeni utaratibu wa kutuonya. Unamkuta mtu ameingia mita 100, mita 200, ng'ombe zinachunga au zinakunywa maji. Unazoa ng'ombe zangu zote, nirudi tu nyumbani nianze kusema maliasili, mtakufa vibaya, lazima niwaroge. Hiyo lazima tuambizane ukeri, maana nikienda polisi utanishinda, mahakamani sina hela ya kwenda, mtarogwa, mtakufa vibaya. Lazima Mheshimiwa Waziri, hebu rudisha moyo, tengeneza ujirani mwema ule wa maana. Kama huna maafisa mahusiano kwenye jeshi lako, tafuta maafisa mahusiano watengeneze mahusiano. Mtatuchonganisha bure na mawaziri, mara mkienda kule mnashika hasira, mnasema na matusi. Lazima, kwa sababu sisi tunalia. Mimi ukinichukulia ng'ombe zangu ambazo nategemea, mtoto wangu yuko chuo kikuu, mwingine anasoma sekondari, haya zimeenda. Ukienda mle kuna bunduki, nakaa tu kweli kimya. Na hii serikali kweli tumekosa chanzo cha mapato, mpaka chanzo cha mapato ziwe kuuza ng'ombe. Mheshimiwa Mchengerwa, hii kitu jamani, kwa kweli haiwezekani. Fikirieni namna makosa mengine muonye. Mbona nyie mnakosea na tembo akija huko hatuwashitaki, tunawaambia tu mambo yanaisha. Nyinyi kosa lenu ni kuchukua tu na kupiga faini. Mchengerwa, mimi sitaki kuamini Mheshimiwa Mchengerwa kama na wewe utaendelea kuwa waziri wa mafaini, haiwezekani. Nikuombe uwe waziri utakayetengeneza hifadhi tuzione kama mali zetu, sio za wizara, Mheshimiwa Spika. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, sisi wote ni Watanzania. Na mimi nilipongeze sana aliposimama ndugu yetu hapa wa Kiteto. Tulimwambia na ndugu yangu wa Monduli. Tulikuwa tunamshauri mpaka kantini huyu hapa kwamba acha kwa staili serikali ilivyoamua kuwahamisha, yani kutoa mpaka na gari ng'ombe mara ya kwanza ya Kimasai imepanda fuso, halafu unapiga kelele nyumba, maji, shule, kila mtu. Tumemshauri sana mheshimiwa huyu na kina Sendeka mpaka yakaisha. Sasa mimi nataka kuuliza, kule Nyatwali ni Tanzania, wale ni wananchi. Halafu mimi nataka kujiuliza mheshimiwa waziri, ukipanda hapo niambie ni hifadhi gani ambayo labda umeenda kuangalia huko duniani, maana sisi tunatembea, nikishindwa kutembea na Google, kwamba unatoka mbugani unakatiza lami unaenda moja kwa moja ziwani, pembeni kuna kijiji kinaitwa Lamadi, huku kuna Bunda, kule ziwani sisi tunatega samaki, kule ziwani tunanywesha ng'ombe zetu, halafu na simba tukutane nao kule kule. Mna mpango gani ndugu zangu eh? Yaani mmefikiria kitu gani? Au mtaweka fence kuzuia sasa simba wasiende? Hawa watu yani mimi najiuliza mara mbili mbili, hizi ni research za design gani? Ndio maana saa nyingine mimi najiuliza, sio kwamba napingana sana na digrii za darasani, sio. Yaani matendo yenu huwa yananichanganya mpaka nafika mara najiuliza mara mbili. Ndio maana jana Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasikiliza kwenye nishati, watu wanasema tumnyang'anye TBS turudishe tena aliyekuwepo, wakati bunge hili hili tulijadili na nyie ni wasomi, tukapitisha TBS, hatujampa uwezo, anategemea kukopa kopa kama Msukuma hapa, halafu tena unasema ana. Sasa mimi najiuliza hiyo research kweli mnadhani itatufikisha? Kwani kimepungua nini? Mmeambiwa kwamba wanyama wamebanana Serengeti mpaka mfukuze kile kijiji, wale wanyama wao wanaenda. Je, kule kwenye ziwa ukikutana na wavuvi nani anawalinda? Kule kwenye ziwa tukikutana sisi tunaonywesha ng'ombe zetu maji, nani anawalinda? Wale wanyama miaka yote toka mbuga imeanza wanajua huku wanaishi binadamu. Sasa mkiwaambia wapite mpaka kule, huku pembeni Lamadi na huku Bunda, nani anaweka wao ulinzi? Mnataka kutuletea matatizo, na ninajua hamtafaulu. Hamtafaulu. Hivi kweli kweli mnataka kuachieve kitu gani kufukuza wale wananchi? Halafu namlipa mtu milioni 2. Halafu wale wale wanaoangalia Masai wamebebewa ng'ombe kwenye fuso. Hapana bana, hii ni keki yetu wote Mheshimiwa Mchengerwa. Maeneo mnayo mengi. Maeneo mnayo mengi, kama mmepungukiwa, kama wanyama wamejaa, beba leta hata Geita kule tuna mbuga haina wanyama. Haiwezekani Mheshimiwa Spika. La mwisho Mheshimiwa Spika, mimi na mbuga inaitwa na hifadhi inaitwa Rubondo. Mheshimiwa Mchengerwa, na mbuga inaitwa Rubondo, ni kisiwa. Ile kata inahesabika kata ya Msukuma, kata ya Geita vijijini, lakini lango kuu limewekwa Chato. Sina tatizo. Sasa toka historia ya ile hifadhi na matambiko yetu ya Kizinza, mlango mkuu ulikuwa Nkome na upo na ofisi zipo, lakini yaliyopita si ndwele. Turudishe lile geti la Nkome. Kama kule kuna meli, si bado tunahitaji tukua na boti, kwa sababu hata ukiingilia kule Mganza Inabidi uje mpaka hifadhi, alafu zile vivutio vyote viko karibu kabisa na jimbo langu. Kwa hiyo nikuombe, ile ni kata yangu, mimi sitaki kufunga geti la Chato, lakini ninachotaka tuwe na geti la pili, ule utalii wa magari uanzie kwenye jimbo langu ili na sisi tuone wazungu mheshimiwa, sio tuwe tuna Google tu ndio unaona wazungu. Baada ya kusema hayo, nina imani kwamba Mheshimiwa Mchengerwa utakapokuja hapa, kikubwa kwangu Nyatwali, cha pili Nyatwali iwe sawa na Loliondo, tatu utaratibu wa kuitengeneza jeshi usu.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa, asante sana. Mheshimiwa Msukuma,
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
asante sana. Waheshimiwa Bunge, kwa sababu michango ikishatolewa humu ndani watu wanaichukulia kwa uzito sana. Sasa Mheshimiwa Msukuma hapa amezungumza kuhusu utafiti. Utafiti ni wa muhimu na wasomi pia ni wa muhimu, kwa sababu kama nchi hatuwezi tu kuwa tunaamka na mawazo leo haya, tunaamka kesho na mengine, tunaamka kesho na mengine. Hapana, kwa sababu ya yale mapungufu tulionayo binadamu na yale mabadiliko ambayo tunayo, utafiti ni wa muhimu. Kwa hivyo wasomi tunawahitaji kwa ajili ya utafiti huu. Mheshimiwa Festo Richard Sanga atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Mtega.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Kwanza kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiyo ameitengenezea njia Wizara ya Maliasili na Utalii ikafanya vizuri sana kwenye swala la ukuaji wa utalii nchini kupitia The Royal Tour, kwa maana filamu yetu ambayo imetangaza vyanzo vingi ambavyo tunavyo nchini na hifadhi zetu, na baadaye tukafanya vizuri na kwa East Africa na ikiwezekana kwa Afrika nzima tukawa tunaongoza kwa idadi kubwa ya watalii ambao wamekuja kutokana na hii filamu ambayo Mheshimiwa Rais ameitengeneza. Kwa nipongeze sana hilo ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya. Lakini cha pili niweze kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kakangu Mchengerwa. Ulikotoka umeacha miguu yako salama sana, kwa sababu unafahamu na wabunge wanafahamu na Watanzania wanafahamu kwamba kati ya wizara ambazo zilikuwa kidogo tuseme ziko kwenye utulivu ilikuwa ni wizara ya michezo, lakini ulivyopita wewe umeonyesha kwamba wizara ya michezo inaweza kuwa ni wizara ambayo Watanzania wote wakajivunia, lakini kelele zote zikawa zimeisha, lakini pia business as usual ikawa imeondoka kwenye wizara ya michezo, na hatimaye kila moja anakumbuka miguu iliyokanyaga kwenye wizara ya michezo, wewe pamoja na katibu mkuu Dr. Abasi ambaye mnashirikiana kwa karibu sana. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Na haya kwetu ni matarajio kwamba hata kwenye wizara hii, Wizara ya Maliasili na Utalii, wizara ambayo kwa kweli kwa historia mawaziri wengi sana hawajadumu kwa muda mrefu kutokana na changamoto ambazo zipo kwenye wizara hii, lakini tunaamini utaenda kuwa mwarobaini kwa ajili ya kutusaidia kutatua changamoto hizi. Mheshimiwa Waziri, la kwanza mimi nitazungumzia mambo la ongezeko la wageni. Kwanza ongezeko la wageni tunaona kabisa takwimu zinaonyesha kwamba tumetoka kwenye 1,700,000 na baadaye tumefika 3,800,000, kwa maana wageni wameongezeka kwa wingi sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi na ushauri kwenye jambo hili. Ushauri wangu wa kwanza, tengeneza chain, mnyororo wa jinsi gani mgeni ameingia, amehudumiwa, amefika hifadhini, amelala, ametoka kwenye nchi yetu, na in your record ujue mtalii huyu, je, alirudi au hakurudi? Kwa sababu takwimu zinaonyesha pia tuna changamoto ya watalii kuto kurudi. Sasa je, sababu ni nini? Kwa hiyo ninakuomba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nataka kuifanya hii wizara iwe ni ya tofauti na watalii waongezeke zaidi, naomba usaidie kujua chain. Nimejifunza watu wanaokaa muda mrefu na watalii ni pamoja na madereva, kwa maana kwenye tour guiders. Wanajua mambo mengi sana ambayo watalii wanayazungumza. Usibezi sana kuzungumza na hawa ambao ni stakeholders wa sekta ya utalii, kwa maana hawa wakubwa, lakini nenda kwa hawa chini ambao ni madereva na hata tour guiders wale wadogo, wapagazi pia, jifunze watalii wanazungumza nini kuhusu utalii wetu ndani ya nchi. Kwa hiyo unaweza kujifunza mambo mengi sana Mheshimiwa Waziri, ambayo yanaweza kusaidia sekta yetu ya utalii kukua. Lakini pia Vyanzo vya hifadhi za utalii zimekuwa ni zile zile kwa muda mrefu ambazo zinatamkwa. Sasa Mheshimiwa Rais amekuwa na mpango wa The Hidden Tanzania. Ni muda mwafaka sasa na nyie kwenda kuionyesha dunia kwamba Tanzania kuna vivutio tofauti na hivi vya Serengeti na maeneo mengine. Mojawapo ikiwa ni hifadhini kwetu Kitulo, ambapo ni jimbo la wilaya ya Makete. Pale Kitulo ni moja kati ya hifadhi ya tofauti kabisa barani Afrika. Ni tofauti, utofauti wake ni kwamba ni hifadhi ya maua, ni bustani ya Mungu, ambayo Mheshimiwa Waziri nadhani mnaweza mkatumia pia hifadhi hii ikaweza kusaidia. Na Mheshimiwa Rais ametupatia barabara ya lami ya kutoka Mbeya kwenda Makete. Sasa hizi zitapita katikati ya hifadhi. Kwa hiyo ni muda mwafaka mradi wa Regrow ukaenda kuisaidia hifadhi ile ikakua na ikawa na manufaa kwa ajili ya wananchi wetu wa jimbo la Makete, lakini na Watanzania wenzetu wote. Ikiwemo pia Mheshimiwa Waziri, ni kuombe kuongeza idadi ya wanyama. Mlitupatia pundamilia, mmetupatia wanyama wengine swala, tunaomba muongeze idadi ya wanyama kwenye hifadhi hii kwa sababu ya kuendelea kukuza hifadhi zetu. Na Mheshimiwa Waziri, kwenye hili jambo pia la kukua kwa maana ongezeko la wageni, ni kuombe sana, flow imekuwa ni kubwa sana ya wageni kwenye taifa letu. Jambo ambalo tumepata changamoto ni malazi. Tulienda Karatu na unakumbuka tulipokuwa kule, tumeona flow ya watalii ni kubwa, vyumba vya malazi vimeisha kabisa. Sasa sekta za kibenki zimeelekea sana kwenye sekta ya kilimo na sekta zingine. Ni muda mwafaka sasa Mheshimiwa Waziri kukaa katikati na benki, ukazungumza nazo, ikiwemo benki ambayo serikali ina hisa nyingi, Azania Bank, ikaweza kusaidia na ikaweza kutangaza fursa za Watanzania kukopa na kujenga na kuwekeza kwenye sekta ya utalii ili utalii wetu uweze kuongezeka. Mheshimiwa Waziri, jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia ni jambo la reforms. Mheshimiwa Waziri, lazima ufanye reforms. Na ili mimi niseme kwa sekta yako ya utalii hatuwezi kuendelea na business as usual kwenye swala la uendeshaji wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Watakukasirikia, watakuchukia, watafanya kila kitu, lakini Mheshimiwa Waziri lazima ufanye reforms. Reforms ya kwanza ni namna jinsi gani tunaweza kutangaza utalii wetu. Mheshimiwa Waziri, ukumbuke kwamba sisi tuko kwenye namba 1 barani Afrika kati ya taifa lenye vivutio vya asili. Tanzania tunaongoza barani Afrika. Hasa haiwezekani kwenye mataifa madogo kuliko Tanzania yanafanya vizuri kwenye sekta ya utalii, tena wana kivutio kimoja tu, inawezekana ni nyani, lakini sisi tuna vivutio vingi, tumeshindwa kufanya vizuri kwenye utangazaji wa utalii wetu. Hasa niombe kupitia bodi ya utalii Tanzania na imani kubwa sana na mkurugenzi wa bodi, kwa sababu ukimsikiza mawazo yake ni makubwa sana, muweze kwenda kutangaza utalii zaidi kuliko hapa ambapo Mheshimiwa pia Rais ametangaza. Nimeona una mpango wa kutangaza kupitia kwenye timu za mipira, kwa maana kwenye michezo mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Waziri, tusirudi kwenye mkenge ule ule. Wakati ule tulitangaza utalii wetu kupitia Sunderland, ikaende ikazama na utalii wetu. Sasa ni muda mwafaka kwenda kutafuta timu ambayo ina consistency nzuri kwenye performance ambazo zitaenda kutufanya tusikike na tufanye vizuri, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, nina records, mimi nimekuwa ni mdau wa michezo na umekuwa mwanasheria kwenye mpira wetu Tanzania. Unajua kabisa timu inapofanya vizuri na watu wanaongezeka kwenye kuisupport, na inapofanya vibaya na watu wanatoweka. Sasa mnavyoenda kutafuta hizi timu, kama mnatafuta ni timu kama ni Manchester, kama ni Real Madrid, kama ni PSG ni nini, ninaomba Mheshimiwa Waziri usiingie mkenge wa kutafuta timu ndogo ndogo zikazama na utalii wetu. Kwa sababu gani Mheshimiwa Waziri? Nimejifunza sana hilo kupitia Sunderland ambapo jinsi iliweza kutoweka. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, lazima kwenye kuongeza watalii tuwe na neno moja la kuitangaza taifa letu, tutambulike kwa neno moja. Leo hii ukienda huyu anasema Visit Tanzania, ukitoka huyu anasema Tanzania ni forgettable, sijui mwingine anaenda hivi. Lazima tuwe na slogan moja ya kufanya utalii wetu utambulike kwa namna moja kwenye taifa letu. Kwa hiyo hiyo reforms zingine tutaendelea kuzifanya Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri ni swala la Ngorongoro. Tumehamisha Watanzania wenzetu pale, wameelekea kule Handeni kwa maana ya kupisha uoto asili wa Ngorongoro. Mheshimiwa Waziri, lile jambo lazima mchakato uende haraka sana. Kumbuka kwamba maadui zetu na marafiki zetu wa karibu hawatutakii mema kuona sisi tunafanya hili jambo. Tulijitanabaisha, tulijionyesha kwamba tuna uwezo wa kufanya hilo jambo na tumeweza kwa kiwango kikubwa, na nipongeze Mheshimiwa Rais. Lakini kuendelea kudelay, wale watu unaweza kuona wameanza kurudi sasa, wanarudi kwa njia tofauti tofauti kupitia makongamano kuhamasisha vitu kama hivi.
Acha huu mchakato tumalize kwa haraka. Andika historia Mheshimiwa Waziri kwamba ulikamilisha hii safari kwa haraka ili wananchi wetu wa Ngorongoro wapate eneo salama na mchakato wa Ngorongoro uishe. Majirani wanatumia hawa watu kwa ajili ya kutugombanisha, majirani wanatumia hawa watu kuhakikisha kwamba utalii haukui, majirani wanatumia hawa watu kuhakikisha kwamba tunakwama. Kwa hiyo mchakato wa Ngorongoro uweze kukamilika vizuri. Mheshimiwa Waziri, jambo langu lingine ni kwenye swala la migogoro. Kwanza nikupongeze. Umeshaanza ziara ya kuzunguka kwenye mawizara, kwenye mikoa tofauti tofauti. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana, changamoto ya mawaziri 8 ambao walikuwa wanazunguka, lazima tukubali, na changamoto ilikuwepo. Mara nyingi walikuwa wanafika muda mwingine mikoani, hawafiki kwenye kiini kabisa cha migogoro kule chini. Sasa tumia fursa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, nenda kwenye maeneo yale, kwa sababu migogoro yetu mingi Tanzania ni kwa sababu ya kukosa ushirikishwaji. Ukiwasikiliza wale wananchi walivyokuwa wanakupongeza juzi kwamba toka waisikie serikali, wewe ndio waziri wa kwanza umegusa kufika kule Serengeti na ukawasikiliza. Lile jambo sisi kama bunge tunajifunza, kumbe wananchi wako tayari kupokea maelekezo ya serikali, lakini changamoto ni kwamba serikali haiwafikii. Wanafika pale wanawaamrisha wananchi, hawawashikirishi. Kuto kuwashirikisha wananchi ndio mnasababisha migogoro mikubwa zaidi. Ni vema mkafika pale mkakutana na wazee wa eneo lile, mkakutana na wenye viti wa vijiji wa eneo lile kwenye maeneo tofauti. Na utakapokuja hapa Mheshimiwa Waziri, ni kuombe utupe umeainisha migogoro mingapi mikubwa nchini ambao una mpango mkakati nayo ya kwenda kuitatua. Kwa kweli nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kukuteua. Kitendo cha kufika kule Serengeti kimetupa majibu ya kwamba sehemu kubwa ya viongozi hawafiki chini kwenye migogoro, wananchi hawana changamoto kabisa. Kwa mfano mimi kule Makete sasa tumeanza migogoro tena na hifadhi ya TANAPA kwa sababu wananchi hawakushirikishwa. Kwa hiyo ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, na kupongeza kwa sababu umenisaidia kumaliza migogoro kwenye Mpanga Kipengere na wananchi wa Makete. Na washukuru sana watu wa maliasili na utalii. Lakini mgogoro kati ya TANAPA Kituro na wananchi wangu wa vijiji vya Makwaranga, Isaplano na maeneo ya Igenge, maeneo mengine kama Makwaranga, maeneo kama Kigala, ninaomba yametokana kwa sababu TANAPA akifika wanachomeka beacon wanaondoka. Hii sio taratibu mzuri. Taifa letu halina shida sana.